Nianze kwanza kwa kukupa hongera mwanangu kipenzi, mwanangu wa kwanza, first born wangu, kipenzi cha moyo wangu. Yani hata sijui niseme nini. Hongera sana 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 mwanangu, hongera sana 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 mtoto wangu. Mwenyezi Mungu amekubariki, amekubariki na mtoto wa kiume, umeniletea mume wangu. Niseme nashukuru. Kwanza namshukuru Mungu kwa wewe, namshukuru Mungu kwa ukaribu wetu tokea day one. You have been nothing but mtu wangu wa karibu, umekuwa kiukweli ni my right hand, mkono wangu wa kulia. Na najua kuna tofauti nyingi sana nyingi sana zimetokea baina yetu, na ni vitu ambavyo vinatokea nadhani kwa binadamu. Wanasema hata vikombe, vyombo jikoni vinagongana, sembuse sisi wanadamu. Na mimi naamini kwamba watu wakigombana na alafu wakaja wakapatana, basi hapo kunakuwa kuna mapenzi ya kweli. Natamani ningekuwepo, ningejumuika na wewe kwenye siku yako leo, siku ya mjukuu wangu, siku ya mume wangu, nipate hata kumkumbatia, lakini niko mbali, but hakijaharibika kitu. Narudi soon na tutajumuika. Labda tu nikwambie kitu Peti, maisha bila wewe kwenye maisha yangu yamekuwa yako so hard. Ni mtu ambaye nilikuwa nimekuzoea sana. You're my toto for crying out loud. Wewe ndio ulikuwa mcheshi wangu, hata nikiwa niko katika mood zangu mbaya, ulikuwa una make sure kwamba mama anacheka, mama yuko okay. And nilikuwa nakosa sana hiyo, kiukweli ilikuwa inaniumiza sana. Kuna muda nilikuwa na laani nasema, babu wewe aondoke zake, kwani nini? Hapana, hakuna kwani nini, mazoea waga na tabu sana. Naweza tu kusema nimepata wakati mgumu mno, wakati mgumu sana bila wewe. And I'm so glad I have you back, my Toto, my only Toto. Mwenyezi Mungu, I thank you. Nasema asante kwa Mungu kwa kurudisha hii furaha yangu, na imani ni furaha yako pia. Mimi nawatakieni wewe na mkwe wangu malezi bora kwa mtoto wenu. Naombeni mnilelee mjukuu wangu vizuri, huyo ni mume wangu jamani. Naombeni.